Tulivu kabisa tarehe 25 mwezi wa 12 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko cheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru Vijijini, likipambwa na habari kubwa inayosema Simba kupindua meza kwa Mkapa. 1-0 kipigo ilichokipata timu ya Simba dhidi ya Platinum ya nchini Zimbabwe. Yanga Morrison kulipa mamilioni CAS. Mzee Yusufu kuiteka Mbagala, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Singida United yashushwa, Yanga yapita FA. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yasema tutampatia Morrison fedha ya jaji. Kesi yao kuanza kusikilizwa Januari, wataka haki itendeke. Waziri aongeza mzuka usiku wa mabingwa. Na habari nyingine nasema bosi Simba atuliza pressure, Sven ajipanga nyumbani. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yabanwa ugenini, yapigwa goli 1-0. Dr. Abasi asema tamasha la Serengeti Music Festival litakuwa na vitu vingi. Yanga yakamilisha mzunguko wa kwanza bila kupoteza, yaicharaza 3-0 Ihefu kwao. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na gazeti la Jiji linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga ni shangwe tu, striker mpya Azam aanza tizi, Sven akerwa na kichapo ugenini, Manchester City United kuumana nusu EFL. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Sven awaangushia zigo wachezaji wake, mwaka wa bahati Yanga. Habari nyingine nasema Murai atangaza kustaafu ndondi. Dalali atoboa siri kuwania wenyekiti Simba Sports Club. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga asema tuna jambo letu. Pia yafunguka kuendelea kudai haki dhidi ya Morrison, ya songa mbele FA. Simba wasema kazi bado. Cavani atajwa kuibeba United. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema soka, mchawi wa Simba ni kasi morali. Waziri Bashungwa atoa kauli nzito kwa vyama vya michezo nchini. Kazi yapewa tano Yanga ikipaa VPL. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo linapambwa na habari kubwa, yani gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema umesikia huko Yanga Sports Club ndio kwanza wachezaji wapata mzuka, kazi ya pania kuweka rekodi. Na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara pale kileleni wapo Dar es Salaam Young Africans pointi 43, Simba Sports Club nafasi ya pili pointi 32 na Azam FC nafasi ya tatu pointi 29. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba yaja na gia mpya kutua daa leo kwa jeuri. EPL Jumamosi, Arsenal vs Chelsea saa 2:30 usiku Emirates. Habari nyingine katika gazeti nasema ndani ya gazeti hili Kagere wale jamaa kwisha. Haya. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club vs Majimaji Jumapili hii saa 10 kamili jioni.
Amkeni Richi na Wolper kumekucha. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti leo tarehe 25 mwezi wa 12 2020. Ukurasa wa mwisho unapambwa na habari kubwa inayosema uso kwa uso, Guardiola Solskjaer wanakutana tena, ni Carabao Cup Januari 6 saa 4:45 usiku Old Trafford. Pochettino PSG mambo yapo hivi, yapo namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema injinia asema chuma kinakuja Yanga, Saido cha mtoto. Yanga yamalizana na beki Kisiki, Yondani naye huyo. Simba Sports Club warudi na Chikwende da. Ni star wa Platinum aliyemtesa Onyango. Azam FC nao wanamsubiri airport. Mtambo mabao wa milioni 500 unakuja Simba. Mo ahusika mchezo wote. Panga Simba la picha na mastaa wanne. Hii rekodi ya Yanga balaa yaikimbiza Simba. Kocha mpya Simba anatua muda wowote. Ni gazeti ya Championi katika ukurasa wake wa mbele. Na tukiachana gazeti hilo basi tugeukia magazeti ya burudani, ambapo tunalo gazeti Ijumaa lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema mama mchagua Zari mke wa Mondi. Siri kufuru ya pesa ya Dimpoz yafichuka. Na Baruti kinachokosekana ni milioni 3 kumtoa jela. Habari kubwa katika gazeti hili nasema sasa rasmi mama amchagua Zari mke wa Mondi. Habari nyingine nasema tesi na vijembe kwa Aslay. Basi habari hiyo ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 25 mwezi wa 12 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.